Iko wapi? Hiyo GLE iko wapi? Hebu mniambie hapo chini.
Hebu mpigie.
Hiyo GLE wamepeleka wapi?
Don't judge me from at life. Unaona the fact that nilichoose kuwa Kenyan Prince and nikachoose kuwa nitaishi life ya kutesa online, like let me call it kutesa, like you're living this life where everybody knows you're living okay, you are cool.
Yeah.
That is the path I chose. Nikikwambia sasa nilienda shopping and mtu nilipia shopping ni the girl. Kuna si nilikuwa na dem kwa hiyo life, say I was with a lady.
Yeah.
Traders, I'm on your case. Mtazamaji, hebu watch hii video kwanza.
Nobody making 100K a month will be begging you to teach you how to make 100K a month. Just know that your registration fee is their source of income.
Venye umesikia huyo jamaa amesema, nobody making 100,000 per month is going to beg you to teach you how to make 100,000 per month. Just know the registration fee is there, blah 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 blah. So by this video alone, it proves that most Kenyan traders mazejo wanakuosha, wanakuosha. So unacheki trader anaweza kuja kushoniaje, mjamaa, unataka kujua kutrade? Acha nikupeleke class ya 2 weeks ama sijui nini. So itabidi umetoa hii pesa, hii pesa. So unacheki huyu trader atakuja achukue hii pesa zenyu, hii sasa ndio capital yake, alafu ana trade nayo. So ukicheki huyu jamaa ana risk, achukui risk yoyote. Yeah, wewe ukiregister anachukua hiyo pesa yako, yeye ndo ana trade na hiyo pesa, sawa? Note, trading is not a scam. Trading ni legit. Kuna wase wanaifanya legit, mostly huko majuu majuu, but acha nikushow kitu, ndio ujue kutrade mjamaa, lazima uchukue years and years and years. So wenye anakuambia 2 weeks class, that's a scam. So hata sasa tuendelee na hii video. Umekuja kwa hii video uone how these traders are faking life. So majamaa, leo niko na character mbili hapa. Tuko na character mwenye anaanza ambaye ni kijana chipukizi, trader chipukizi mdogo mdogo, nimemshika manzejo akifanya mambo mbili mbili tatu. Ala pia tuko na the father ama tuseme ule jamaa mnoma mnoma mnapenda kumuona TikTok, anaitwa Kenyan Prince. So fanya hivi, kaa na mimi nikupeleke into details venye our traders wana fake their life.
Get ready, get ready, get ready.
Tukianza, tuko na huyu trader chipukizi mchanga mwenye ameingia kwenye game of flaunting his cash, ndo akuuzie wewe utajiri ndio uende uregister. So huyu kijana anaitwa The Cool Boy. Mazejo nimemchambua nikapata huyu kijana hizi stunts anapiga ni noma noma. So check hii video.
Yo, Khalif Kairo. Bro, mbona uko ndani? The richest forex trader hapa hivi nataka ni kubail out. Just make a phone call to me, bro. Bro, ndo hizi do hapa. These are around 1 fucking million. 1 million, 2 million, 3 million, 4 million, 5 million, 6 million, 7 million. Just a fucking phone call, bro. I'ma fucking bail you out.
So hiyo ni video ya kwanza. Hiyo hata mtoto wa class 3 anaweza ona huyu kijana anakupima. Ukicheki vile anahesabu hizo pesa, anakuambia sijui 1 million, 2 million, 2 million, a stack of millions. Haiwezi toshana hivyo. Hiyo ni obvious, sawa? So achana na hiyo video sasa. Kuna hii video sasa, akipasua simu, sawa? Haya, angalia hizi simu venye anazipasua.
Do. Hii ni Z folder. Waonyeshe inafanya. Z folder, I'm going to fucking crush it. 260 fucking thousand Kenyan shillings. Wakenya wanafikiria mimi sina do. Bro, Z folder. 260 fucking thousand, hata imekataa. Bro, this is an iPhone 16 Pro Max. Kwa wale wanafikiria ni clout, bro. Acha niwaonyeshe simu inafanya. Face ID, kila kitu. Simu iko sawa?
Iko sawa.
Iko sawa? Ina call, ndo hizi reasons zangu. Simu iko sawa?
Iko sawa.
iPhone 16 Pro Max ndio hii.
Unataka kuipasua?
Nataka kuipasua saa hii.
Wacha.
Wallahi. Hauamini?
Siamini.
16 Pro Max. 16 fucking Pro Max.
Hebu geuza.
16 fucking Pro Max. Pro Max.
Wa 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 wa.
I don't have ops in Kenya, bro. I'll fuck you all up.
So unajua mimi ni kijana tena sinanga kazi. Sinanga kazi tena tena tena, siku zote sinanga kazi. So ukicheki hiyo simu ya kwanza yenye alikuwa anarukia, hiyo ya kutuonyesha kama inafanya ikianza, sawa. So hiyo acha nikushow kitu. Hiyo simu ya kwanza, hiyo Samsung, that was a already spoiled phone yenye alikuwa anarukia, sawa. So ukikuja kwa hii ya pili, ukinotice vizuri, alikuonyesha hiyo iPhone hivi, sawa. Mbona venye alikuonyesha hiyo iPhone, mbona hiyo video haingeendelea aeke hiyo iPhone chini alafu aendelee kuikanyaga? Mbona alikuonyesha iPhone akaonyesha venye inafanya kazi, alafu tena ndio akafanya nini? Akacut video. Ukiona hiyo video imecut after tu amekuonyesha hiyo iPhone inafanya, alafu tena akakupeleka kwa hadi place anavunja kama imeangalia chini, kamera iko juu. Makosa alifanya hapa kwa huyu videographer wako, alienda akazoom hiyo simu. So ukiangalia hiyo simu hapo nyuma, hiyo kamera ni ya simu fulani inaitwa So What. Hizo ndio replica za iPhones. Yani in short, those are fake phones zenye mtu anaweza dhani uko na iPhone. So ukiangalia hiyo kamera vizuri yenye inapasuliwa hapo chini na uangalie kamera ya So What, you'll see the different, the similarities, okay? So huyo tushamshika, sawa. Sasa tuendelee sasa kwa ule jamaa mnoma mnoma anaitwa Kenyan Prince. So Kenyan Prince huyu ni jamaa fulani umekuwa ukimwona kwa internet akipiga mastunts, Akipiga mastunts yani za kuflaunt venye ako na do manzejo, Sio ati umpate kwa boat, Si umpate mbele ya GLE, Manzejo huyu jamaa amekuwa tena akiwapigia tena mavipindire manzejo. But unajua ni aje? Hey, kumbe hizi do, ama tuseme kumbe hii life it is a fake life. Na ujue ni aje, hii ni ye mwenyewe aliconfess. Manzejo, sikia hii audio enye ili leak that Kenyan Prince alikuwa anaambia madam fulani. We sikia, it is around 2 minutes. Sikia hiyo audio.
There is something I want to tell you and I will clarify to you, either you understand ama usi understand, ni sawa.
Mm. Yeah.
Unaona life naishi online
Mm.
na life mtu anaishi in person, they are two different things.
Mm.
I swear to the living God, and I'm confessing here, kama nadanganya I die before I get home today. Don't judge me from at life. Unaona the fact that nilichoose kuwa Kenyan Prince and nikachoose kuwa nitaishi life ya kutesa online, like let me call it kutesa, like you're living this life where everybody knows you're living okay, you are cool.
Yeah.
That is the path I chose. Nikikwambia sasa nilienda shopping and mtu nilipia shopping ni the girl. Kuna si nilikuwa na dem kwa hiyo life, say I was with a lady.
Yeah. Yes.
Nikikwambia kidogo tu kidogo tu, yeah, because everybody commotion imekuwa all over the club, hata wenye club amekuja juu ya hosting.
Mm.
Me, one thing I can tell you, not that I don't want, not that I cannot pay your money back if I am able to. Like right now, if I have the money yote yenye ilipotea, hata kama si mimi nilikula, me swear to the living God, I will pay your money back.
Mm.
But let me tell you from the honest part of my heart, right now I don't have money.
Mm.
Hata ukiweza acha nishikwe sahi. I'm in my worst situation. Right now ukinishika, I will rot in cell. Sinanga mama, sinanga baba, sinanga mtoto wetu, sinanga neighbor, sinanga friend, na kuanga solo. That is why I really acknowledge the fact that you came through to help me and you never knew me.
Okay.
And life haiko hivyo like straight vile ati unaiona ati online huko nje ati nakwambia nitakupigia, sikupigii.
Unaweza.
Trust me. Sometimes, literally sometimes I can go back to the house huna net, eh? Na mi nakwambia from the inner bottom of my bitter heart.
Mm. Yeah.
Juu mimi I am an orphan, I am sahi nimeshukua club nikihost nikitry kutafuta 30K. Sijui nataka uget hiyo point. Sawa?
Yeah. Na get.
Nataka uget point ya niko club na host, nilipwe 30K. Sawa?
Yeah.
Umesikia hiyo audio vizuri? Hiyo ni yeye amesema, and that is not AI. Hiyo si AI, that is a real audio leak conversation manzejo. So venye wewe umesikia Kenyan Prince amesema usikuona ati unaona ati kwa mtandao tuko na pesa hivi, vitu kwa ground ni ngori.
Hadi sijui anaenda kuhost kwa club ndo alipwe. So umesikia? Ye mwenyewe ndo ameconfess. So hapo tena sitaki kuongea sana, huyo tushamnasa. Sawa. So what is the moral lesson for this story? Majamaa, ama traders wanawabeba ufala. Yes, trading is a real thing, but unacheki hawa kuna design wanakuuzia utajiri ndio uwape pesa ya kuregister. Unanitana pa? Alafu hiyo pesa ya kuregister ndio capital yao ya kurisk kwa hizo trading zao. Hawaendi risk yoyote, ni pesa yako wanatumia. So funguka hii medula yako na wache tena kuwafala manzejo, sawa? So whatever you do with this information is none of my business. Kwa nini? Mimi sio mlamuzi, mimi sio Mwanika the chief advisor manzejo. Kila mtu afanye vile anajisikia. Ukisikia unataka kuenda kuregister ufunzwe class ya 2 weeks kutrade, weenda. Ukisikia tena pia unataka pia kudanganywa ama wewe ndio unataka kudanganyana, ukisikia unataka kutrade, kila mtu afanye vile anajisikia. Lakini unajua ni aje, mimi ni jamaa tena sinanga kazi. Nikipata story yako naichambua, na tena si udaku, ni si kupenda kwangu. Unanitana payo. So mi nimeenda. Matrader, I'm on your case.